Sina take two. Mimi ni take one. Tukipiwa take one imeshoot imemaliza. Imepita hiyo. Kwa hiyo naye alikuwa simchoshi kumpotezea muda, mara nimerudia rudia ile pale, unajua inachosha ile. Kwa hiyo hicho kitu kwanza ndio alipenda sana.
Jinsi wewe unavyocheza character vizuri.
Ninapocheza vizuri, sitoki nje uhalisia, alipotaka yeye nipita mule mule. Akasema yes, hii ndio kitu nilikuwa nataka mimi.
Kuna wengi wanatamani kumfahamu Diamond Platnumz ni mtu wa aina gani. Asilimia kubwa wanatamani Diamond Platnumz ni mtu ambaye anajikweza, anajivuna, au sio kwa vile ana pesa. Wewe umekutana naye ana kwa ana. Hebu tuelezee Diamond Platnumz ni mtu wa namna gani?
Diamond ni mtu ambaye anajali yani binadamu yoyote wa maisha yoyote, hata yeye wa chini sana mchafu. Mimi nilikuwa sijulikani na mtu yoyote, taongea tena. Nilikuwa sijulikani na mtu yoyote, nilikuwa sijulikani, lakini Diamond aliniheshimisha mimi, aliniinua, akanishika mkono kama utaenda mjini kupitia kazi hii utakwenda mjini kabisa.
Alikwambia kabisa utaenda mjini.
Na Diamond ni mtu ambaye haringi, anaheshimu kila mmoja. Hata kama video ile video tu ile inajieleza, ile video unaiona inajieleza. Kule Arusha ile msibani pale, alikuwa ni watu wanawakera pale, wote wamelipwa pale, hamna mtu ambaye hajalipwa pale, wote wamelipwa, wote wamelipwa, naona wamelipwa wote.
Wote wamelipwa. Pole pale msibani.
Kijiji pale kimelipwa kijiji, acha watu na wale hata ambao hawajashuti.
Wote wamelipwa. Asilimia kubwa walikuwa wanasema bwana Zuwena muonekano wake ndivyo alivyo. Ni kweli?
Ya mimi mwonekano wangu yani wa vipi labda muonekano wake?
Yaani muonekano wake alivyocheza kwa ile character. Akiwa kama yeye ni mchalu, akiwa yeye ni mtu ambaye anawanyali sana watu. Je, ni kweli Zuwena ndivyo alivyo?
Hapana, sina tabia hiyo.
Zuwena ni nani?
Zuwena ni mtu mmoja mstaarabu, ni mtu ambaye anapenda amani na watu, ni mtu ambaye ni mcheshi, anaongea na kila mtu. Pia mimi ni msanii, kama mimi msanii nafanya filamu, naelimisha jamii. Unajua msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ukiona baba Zuwena anakunywa pombe, mwisho wa siku itokea pale Zuwena amekunywa pombe, mwisho wa siku akatembea na nani na nani, mwisho wa siku alikufa. Kwa hiyo dhambi zote mwisho wake ni mauti. Kwa hiyo pale inafundisha mtu mwenye tabia kama zile tuache anasa, sio kitu kizuri. Mungu hapendi anasa. Hata katika vitabu vya dini vimeandikwa. Kwanza kuzini ni dhambi, pombe ni dhambi, si kuvuta jibangi, si sigara, vitu hivyo havitakiwi katika jamii. Hata serikali inakataza. Mtu akasema anakuandikia kunywa pombe kwa nini?
Zuwena hivyo vitu vyote. Zuwena hivyo vitu vyote hatumii.
No, situmii. Situmii kisa pombe, situmii kilevi chochote.
Ile sini imechezwa kwa ufanisi mkubwa sana. Ulitegemea jinsi vile Diamond Platnumz alivyocheza, ulitegemea kwamba Diamond Platnumz angeweza kutumikishwa, yani kucheza zile character ambazo ni ngumu, angeweza kucheza mtu yoyote wa hali ya chini kwa kiwango cha pesa?
Rudie tena swali.
Ile sini imechezwa kwa kiwango kikubwa sana. Ulitegemea kwamba ile sini ambayo alicheza Diamond Platnumz amecheza sehemu ambayo inaonekana kwamba yule mtu ambaye atakiwa kucheza ni mtu ambaye hakutakiwa kuwa mwenye jina kubwa kama Diamond Platnumz.
Unajua Diamond ni mtu ambaye anatumia akili sana. Alafu ni mtafutaji. Yaani vile kuna watu wengine wafanye kazi lakini yule pale unaona pale anafanya kazi anauza hata zile pumba. Lakini mwingine anafanya ibada ni staff fulani ni smart. Azifanya kazi kama zile hawezi kufanya lakini anafanya kazi ili afike siku anayoitaka. Na mtu mwingine msanii mwingine hata star mwingine labda usika ule kwake ungekuwa ni mgumu. Lakini yeye kacheza vizuri, kafanya vizuri, alikujangalia yeye ni nani, ni mtu ana hela kiasi gani ya kuangalia vile. Maana pale anatafuta. Na mimi hata msanii mwingine kama story yake itataka vile atafanya vile.
Ulivyomwona Diamond Platnumz na the way ambavyo unamuonaga siku zote, uliona kweli anaweza kufiti kwenye ile character au angeweza? Kwa nini anafanya hivi? Kwa nini anajitesa? Kwa nini singetafuta mtu mwingine angechukua ile character?
Ajitesi wewe anatafuta hela. Ndio maana hata Bakhresa unaona Bakhresa ana hela sana, lakini kwa nini anauza mandazi? Si ana hela Bakhresa, sema kwa nini mimi niuze mandazi sina hela? Lakini anafanya bado anauza mandazi, anafanya biashara zingine ndogo ndogo, anauza pipi. Kwa hiyo pale ile ni kazi yake, ni sanaa yake. Kwa hata kama ana hela lakini ile ndio kazi yake. Lazima msanii kama msanii lazima uwe unabadilika. Huwezi kila siku huko kwenye magari, majumba makubwa ya kifahari. Lazima uoneshe hali halisi ya nchi yenu ya Tanzania ikoje. Ndio Diamond anabadilika. Anaangalia na upepo unaenda wapi, imekuwaje, nifanye kitu gani kwa Watanzania wenzangu, nifanyie kitu gani kipya. Kwa hiyo anatafuta, anawapenda Watanzania wake. Kwa hiyo anatafuta mbinu gani ya kuwafurahisha wakafurahi.
Zuwena wa Diamond Platnumz ameonekana kwamba amefuja sana pesa za mume wake, si ndio? Vipi Zuwena? Hiyo story ilikupaje? Imekupa funzo gani?
Hiyo story mimi imenipa funzo. Unajua unapoachiwa mali kama familia ya mume imekuamini wewe, basi itunze mali, yani tumia pesa vizuri. Usitumie pesa ovyo, maana kuna watu wengine wanaisha magumu, hata kula yao siku moja tu kwa inakuwa ni shida.
Sasa wewe uko unatumia mali ovyo, kisa ulikabidhiwa wewe, unaweza kama wanakomoa wale wengine, wakomoe wale bado unajikomoa wewe, unipatie turana za bure. Tumia pesa vizuri, hata Mungu naye mbinguni atakufanya nini, yaani atakuheshimu na atakuthamini. Ila vile unakuwa ni ufujaji wa hela ni mbaya. Mwisho wa siku utatumia hela zote, utatumia, utabaki kwa maskini, utarudi ulikotoka kule kule, watu watakudharau. Kwa hiyo tu naomba tu mtu kama ana mali kama hizo, atumie tu kwa vitu vinavyoeleweka. Hata afungue biashara ili kusaidia watu wengine. Ni bora akatoa hata sadaka, kama hela kunywa pombe, anakunywa pombe ule Zuwena mule. Akatoa hata sadaka au akatoa akasaidia watoto yatima huko walipokuwa wana shida sana. Kwa hiyo hicho tu.
Zuwena, kakako alikuwa ni Diamond.
Ya yule shemeji yangu kwenye ile movie ni shemeji yangu.
Alikuwa shemeji yako. Asilimia kubwa sana umeplay part nzuri na nikimaanisha kwamba umecheza na Diamond Platnumz kwa asilimia kubwa sana. Vipi amekuja kukusaidia Diamond Platnumz wakati ule pale unapitia shida, umebebwa kimshikaki mshikaki na washikaji nataka aenda kakubake. Zile ng'ombe lilikuwaje?
Da, nilifurahi sana. Nilifurahi sana kuwa na mtu kama yule shemeji yangu kama yule ambaye ananijali. Yaani kindani nikavuta picha. Nikihisi kama ni tukio la kweli linatokea. Nikaona mbona ananijali hivi? Yaani nilifurahi sio siri. Nilisikia raha sana.
Ulivyobeba mzobe mzobe.
Wewe ni lako bwana star. Kwanza alafu sio mgumu, jua sio mgumu afu haumizi. Yuko vizuri, sio hata kukaa hapa unawekeka yani. Yuko vizuri sasa.
Yupo vizuri kabisa.
Yeah, yuko.
Haumizi wala nini.
Wala haumizi wala boy. Ile tulikuwa tunashoot, nataka sinishushe tukae hapa ni bibi twende hadi hoteli tukalale hoteli huko. Lakini kwa nakuja tunafanya kazi sasa, baba huyu nisimchoshe, maana tugalamia vitu vingi sana. Sasa nisimpe take nyingi sana. Nilikuwa tunampa take one tu basi apite hivi tumalize kazi. Nashukuru Mungu mpaka leo ananipenda. Tuko pamoja naye sana na mimi tunafanya vitu vingine vikubwa vingi vingi vingi. Watu tutaishia kwa Zuwena.
Ulikuwa unatamani muda ule amekubeba begani ukajua da, yani hapa ningekuwa kama ndo mimi mwenyewe Zuchu.
Yaani ningekuwa ndio Zuchu ningekuwa nalinga, mbona wangekoma? Wangejuta huko mitandaoni, ingekuwa ni shida.
Mambo yalikuwa mengi.
Mambo ingekuwa ni mengi, lakini sasa ndio hivyo shawaiwa. Acha nitamwita shemeji tu, nitafanya nini?
Mondi huyo jamani.
Nitamwita tu shemeji, shemeji.
Utakuwa shemeji tu.
Shemeji tu, nitakuwa shemeji kinyonge, nitakuwa shemeji.
Hivi ungevaa ule uhusika wa Zuchu, yani wewe ndio mwenyewe, yani unashika kifua popote pale.
Unaona kama unyamwezi wa Zuchu labda atanipenda sasa hivi labda. Huenda akanipenda sasa hivi.
Na umeanza kuvaa unyama.
Wa Zuchu. Ila mimi anikumbuke angalau Diamond.
Sasa lakini umefaidi kwenye ile video, umefaidi kwa sababu umetoka pale kubeba begani ukaingia kwenye toyo au sio na watoto toyo, ukashikilia.
Nilimshikilia pale. Sasa tunaona chibu mnamuona kwa nje huku. Mngeingia kwa ndani sasa kabla nani ile scene ile. Ilikuwa ni unyama sana.
Ulimshikilia.
Nilimshikilia akaniambia punguza kidogo unaniumiza. Lakini ndio hivyo ndaanguka. Na hivyo okay. Yaani kama umekosea fulani hivi.
Watu wanasema kwamba asilimia kubwa video vixen toka Diamond Platnumz aanze kufanya kazi na ma video vixen kwa mwaka 2023, basi wewe umeenjoy kwa asilimia kubwa kuwa karibu kabisa na Mondi.
Yeah, ni mimi wa kwanza.
Wewe ndio umeenjoy.
Ndio nimeenjoy kwa kweli.
Alafu na ukapata airtime kabisa ya kuingia Wasafi.
Na kuingia Wasafi, nimeingia na Wasafi na nitaingia tena Wasafi na wataniona sana tu Wasafi. Yes.
Nasikia pale uliongea mambo yote kwa Diamond Platnumz ukiwa umemshika kifuani.
Yote ya ndani ya moyo wangu yote nilimpa.
Hebu tuambie kitu gani ambacho ulimwambia naye Diamond akakuitikia?
So hiyo inakuwa ni siri yangu, vingi vingi vya siri sana. So sisi kuongea private, so Madi Diamond anajua nimempea nini, tumeongea nini, vingine ni private.
Ulitoa machozi pale.
Nilifurahi sana mambo alionifanyia.
Kitu gani kilikufanya ukatoa machozi?
Ni furaha. Yeah, ni furaha.
Ulifurahi kumuona Diamond kwa mara nyingine tena.
Alivyonikea sana, amenijali kwa muda mwingi, nikikumbuka nilikotokea huko nyuma mpaka hapo nilipofika, nilifurahi sana.
Asilimia kubwa umesema umefanya interview, umepata hela nyingi sana, milioni 17 kutoka kwa Diamond Platnumz. Kazi yake ni video vixen tu peke yake. Imeingia kwa upande wako vipi?
Yeah, nilipewa hela nyingi na Diamond. So mimi nilikuwa na kazi nyingi pale, na play part nyingi. Nimeplay kama ile ni kama ni short film unajua. Kwa hiyo ni yake kunipa hela nyingi. Afu Diamond hela mbambamba. Kwanza ana hela kwanza. Ni star afu ana hela. Kwa hiyo Da, sikuamini.
Uliamini kama ungeweza kupewa hizo hela?
Mimi yani hata bure nilikuwa nashuti hata bure. Hata bure tu ningeshuti.
Hata bure ungeshoot na Diamond tena?
Hata bure ningeshuti. Watu wengi wanamtaka hata kazae naye, mimi nitakuwa nani kushuti? Mimi nini kushuti tu.
Vipi na wewe ukikubali kuzaa naye na Diamond akasema bwana sasa inakuwaje?
Ningempa. Yaani tungefunga tu ndoa, baba, mimi niko tayari. Kwani nikataa?
Ukimwambia nipo tayari.
Niko tayari. Hata nakataa, hata yaani mimi nakupenda, mimi nitakupenda zaidi. Yaani angetamka tu basi.
Ungesema mimi nimekwisha.
Mimi nimekwisha, nimekufa, nimeoza. Ila unakataaje sasa pale?
Ni noma hiyo.
Nitakuwa nimerogwa labda.
Watu wengi sana wanapenda sana kuwa karibu na Diamond Platnumz, lakini hiyo nafasi wewe umeipata, tunawaambiaje hao?
Kila kitu ni wakati tukifika. Wamwombe Mungu, wakati wa siku ukifika watafanya.
Baada ya kukutana na Diamond Platnumz ameweza kutoa maneno fulani hivi kwenye Insta story yake kwamba kama unafanya kazi fanya kazi sana, kama una shuti, kama unafanya, kama ni msanii fanya kazi sana, kwa sababu huwezi jua Mwenyezi Mungu akawa atakutoa kwa wakati gani na kipindi gani. Nikimaanisha, alikuwa akimaanisha kwamba hayo yote ambayo ameweza kuongea ni kwamba kwa maneno yako wewe kwamba huenda ulifanya kazi muda mrefu sana kwa watu tofauti tofauti, lakini kwa sasa hivi umekuwa mtu star, umefanya kazi na Diamond Platnumz peke yake, lakini umekuwa na jina kubwa
Ni kweli aliongea kwa vile mimi nilivyoongea, kwa kuwa anajua miaka mingi nimeaswa kwenye game, tupo kwenye sanaa. Sisi kama nilivyotangulia kusema, mimi nina kundi lipo Kijichi, inaitwa Kijichi Sanaa Group, na tunafanya vizuri, tuko vizuri sana kisanaa, tuko vizuri sana, tunaweza. Kwa hiyo tumekuwa yani muda mwingi nimezunguka huku na huku, lakini sipata mafanikio yote kama nilipata kwa sasa hivi. Ila kama ilivyokuwa kwa Mondi.
kama ilivyokuwa kwa Mondi.
Ndio maana Diamond hapa akaongelea hicho kitu. Kila kitu wakati wa Mungu ukifika, wakati sahihi ukifika ni umefika. Kwa hiyo na mimi wakati wangu sahihi ndio umekuwa ni huu hapa. Kwa tusikate tamaa. Kama unafanya sanaa, fanya kwa moyo, upewe chance hata ikiwa sini moja, itendee haki na mimi utafanikiwa.
Wasanii wenzio wa Kijichi Group baada ya kufanya kazi na Mondi wamekwambia nini na wamekuasa nini?
Wamefurahi sana kwanza. So utaniambia so niwe makini. Yani niwe makini, tunajua kama jina lisikuchukulie ukawa kwa jina labda ndio umefika sana. Bado mimi bado sijafika popote. Bado nahitaji kushikwa mkono. Yaani wasiniache, nawapenda ndugu zangu wote wa Kijichi Movie, nawapenda wa Tanzania. Napokosea wanishauri, mimi bado hata kuongea vizuri bado sijui, bado ni mtoto mdogo sana. Yaani kwa hiyo yani wanisaidie, wasiniache.
Wanasema Zuena Lecho, sasa wanasema Lecho anajichubua chubua sana, kuna kweli
Sasa kujichubua kwa ni tatizo. Kawaida tu.
hivyo? Mtu akiwa anakusema kwa kile kitu ambacho wewe umekifanya inaonekana hana hela au ni umaskini tu?
Hao ni maskini ambao wana hela, alafu wanakuwa hawana kazi za kufanya, wanajadili watu. Wangekuwa na kazi za kufanya wasingejadili watu. Kama mimi ambavyo sijadili mtu, niko busy na mambo yangu. Kwa hata wakiongea najua hawana kazi. Kwa hiyo wanishtui.
Wanakusema lakini Zuena anafanya kazi.
Anafanikiwa tu sasa, hata hela nauli simuombi. Sasa mtu anakuongelea hata nauli ya baba na njaa sijala, sije kwamba mtu hela nauli. Sije kwamba na njaa sija nipe 10,000 nikale. Sasa hata akiniongelea nishtui. Wala sio ndugu yangu, wala sio babangu, sio mamangu. Kwa hiyo wanishtui kwa lolote, ni watu ambao wamekosa ufahamu wa kufikiri, ni maskini wa kupita viwango, yani maskini wa akili. Yaani angekuwa mtu anafanya kazi kama wewe hapo unafanya kazi, utajadili mtu hapo ulipo, utajadili mtu.
Huu muda mbona sina?
Utaangalia mambo yako tu yanaenda, umeshiba, hapo familia yako imekula, utaangalia mtu mwingine anasema kitu gani.
Kwa hiyo wafanya kazi.
Wafanye kazi, wache majungu.
Okay. Bwana, hebu tupe neno moja bwana kwa mashabiki ambao wanakutizama, mashabiki wa WCB Wasafi, mashabiki wa Zuena.
Ya mashabiki wa WCB, so mimi nawapenda, napenda mnishike mkono. Zuena namwambia Diamond Platnumz, naomba unipe kazi, nataka nifanye tamthilia hiyo ambayo iko hapo Wasafi, naomba unishike mkono mimi tena Zuena, mimi nafanya movie kwa Diamond popote ulipo, nadhani unanisikia Zuena. So nitakuja tena Wasafi, nadhani nitakuja wiki hii, nitakuja Wasafi, sio leo, nitakuja kesho Wasafi. Naomba nipokee tena Diamond, please. Nilo tu tukwenda kumwambia mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Mheshimiwa Diamond, shemeji yangu.
Shemeji kwa nani?
Shemeji yangu Diamond mwenyewe anajua.
Bwana, tunashukuru sana kwa time yako.
Thank you, thank you so much.
Bwana, hadi Kiingereza kipo.
Wewe chezea Wasafi wewe. Wasafi yuko juu.
Chezea Mondi.
Mondi sio kitu kidogo babu. Habari ya mjini.
Bwana, Tulikuwa na Zuwena wa Diamond Platnumz tukipiga naye story mbili tatu, nadhani umeweza kusikiliza maneno mengine. Nikusihi tu bwana, subscribe.